Yes, habari vipi mtazamaji wa Kemgongo TV? Karibu ndani ya Sport Kick tuangazie habari za kimichezo ambazo zinazungumzwa sana na zinashika hatamu katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini zinazungumzwa pia kwenye vijiwe mbalimbali vya wapenda soka. Na hii ni Sport Kick, tuangazie habari hizo za kimichezo tukianza na kick off. Kwa ufupi tu tuangazie mwendelezo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara, ambapo mchezo ambao unatarajiwa kwa siku ya kesho ni mchezo wa Young Africans dhidi ya timu ya Fountain Gate kutokea pale Babati Manyara, mchezo ambao utapigwa pale KMC Complex majira ya saa 10 za jioni. Lakini tunayo pia kuhusiana na kikosi cha awali cha timu ya Tanzania Taifa Stars kuelekea mashindano ya AFCON chini ya Miguel Gamondi. Tunaichambua hapo kwa uzuri. Kwenye headline tutapita moja kwa moja, meneja wa kikosi cha Simba Sport Club Dimitar Pantev out. Nini kinachofuata Simba Sport Club? Nini hatima ya Simba Sport Club baada ya kuachana na meneja huyo? Tunazungumza hapa hapa ndani ya box. Leo hii tunao mabeki visiki ambao wametisha Simba pamoja na Yanga, tutazungumza hapa pamoja nao. Ninaye mwenzangu Damian Haule, mchambuzi wa masuala ya kabumbu. Mimi ni Shazi Fabian, nyuma ya kamera ni Nathaniel Majani. Damian, habari ya uzima?
Safi kabisa. Uhali gani bwana?
Bana, mimi niko vizuri, buheri wa afya, mtaji uzima, afya pia ipo ya kutosha.
Ndio. Yes.
Kwa kuwa niko vizuri, basi moja kwa moja tuingie viwanjani na tuanze kumjuza mtazamaji wa Kemgongo TV, tukianza kuzungumzia kuhusiana na mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara.
Ndio. Naam.
Yanga kesho wanaanza baada ya kucheza michezo miwili ya klabu bingwa barani Afrika, tunarejea ligi kuu kwanza NBC.
Mm, mm, ndio.
Watakuwa KMC pale Mwenge.
Mm,
Mchezo wao watacheza na Fountain Gate. Fountain Gate ambayo imeanza msimu huu kwa kusuasua kidogo pale mwanzoni, wachezaji wengine wakawa hawajalipiwa nini na mambo mengine, wamerudi kama wametulia kidogo, upepo umekaa vizuri, wanaenda kukutana na Yanga.
yes. Mm, mm.
Ni mchezo wa aina gani hasa Yanga akikumbukwa amepoteza alama 2 Mbeya?
Yanga kwenye mchezo wa kesho kwanza hahitaji kupoteza alama yoyote ile.
Okay.
Amejipanga vizuri though hajapata time ya kutosha kuweza kujipanga, lakini na imani anaweza kwa hichi kipindi ambacho amejipanga inaweza kumsaidia kuweza kupata matokeo.
Yep.
Ni moja ya sababu ambazo Young Africans wana kikosi ambacho kiko quality. Hakuna asiyejua hilo. Unamwangalia pia na kocha naye momentum yake sasa hivi iko vizuri, amepata time na timu, amecheza mechi mbili za CAF Champions League, ameweza kuondoka na alama 4, nafasi ya pili kwenye ligi ya ndani.
Yeah.
Yes, alikuja akashuhudia baadhi ya mechi na mechi yake ya kwanza kuishuhudia ilikuwa na Yanga, alikuwa anacheza na Silver Strikers kutokea Malawi, sio?
Yeah.
Yes, kwa hiyo ni moja ya timu ambayo alimpa nguvu na motisha ya spiriti na hatimaye akaondoka na ushindi. Kwa hiyo kwa mwalimu hana shida sasa hivi. Anajua sasa hivi ni kikosi gani ambacho aanze nacho. Uzuri ni kwamba ameshajua first 11 yake ni timu gani na ni wachezaji gani.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu naiona Yanga ikiwa inahitaji matokeo kuweza kujihakikishia kutetea ubingwa wao ambao wameuchukua.
Fountain Gate, tuwazungumze hapo.
Mm.
Moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikitokea hasa kwenye hizi timu za level ama madaraja ya kati ama ya kawaida ama ya chini, zinapokutana na timu kubwa kama hizi, Fountain Gate amekuwa na muda wa kuisoma Yanga, ama sio hivyo tu, amekuwa na muda kwamba wa kupambana kwamba tunaenda kukutana na Giant ambaye anaweza tukazembea akatupiga nyingi.
Mm. Mm. Mm.
Anakutana na Yanga ambayo imetoka kupata matokeo mazuri, pengine imejipa nafasi ama ya confidence zaidi kwamba sisi tunaweza wale wa kawaida.
Mm. Ndio.
Kwa Fountain Gate, nini hasa cha kuzingatia hasa wanapoenda kukutana na wapinzani wagumu kama Young Africans?
Kwanza Fountain Gate wanachotakiwa kukifanya kuto dharau game, kwa sababu unapoonyesha mpishano na kudharau game inakukosti. Yanga wana quality ya wachezaji, hakuna ambaye hajui hilo na watu tunajua, tumeona michezo yao jinsi wanavyocheza.
Yeah.
Ukileta masiala kidogo unaweza ukaambulia goli 3 4, na sasa hivi wanataka kujihakikishia kwamba wao ni bora kutokana na ile Yanga ambayo misimu mitatu nyuma ilikuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa jinsi wanavyocheza Yanga nimewafuatilia, nimeona wanacheza vizuri na hiyo itawalipa kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho mwalimu anakihitaji, na wachezaji wengi ambao wanacheza nafasi tofauti tofauti ni wazima, though hawajapata muda mrefu wa kupumzika, lakini kwa quality ya wachezaji wake itaweza kuamua mechi husika.
Yeah.
Na ukiangalia kwa Fountain Gate, wao wamepata muda mwingi sana wa kupumzika. Wamepumzika kwa muda mwingi, Huku klabu zingine kama Yanga, Simba wakiwa wanaendelea mikiki mikiki ya CAF Champions League.
Zikiwa kwenye mikiki mikiki.
Kwa hiyo naiona Fountain Gate ambayo imekamilika, hamna shida la fatiki, wamejikamilisha kiakili, kimwili pia. Kwa hiyo kwangu naona game ambayo itakuwa ngumu. Ukifuatilia game ambazo wanacheza na Yanga na Simba, hizi timu za daraja la kati huaga wanakamia kweli kweli, mpaka unashangaa ni timu hii ambayo tunaijua ama la, lakini baada ya pale unaona ni majonzi tu baadaye.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa Fountain naona pia wakitoa game nzuri ambayo itawapa ushindani Young Africans, na wasipokuwa vizuri wanaweza wakapata hata draw, kwa sababu mambo yote ya mpira yanawezekana.
Lolote.
Yes, ukitengeneza nafasi ukishindwa kufunga basi ina maana mwenzako akipata nafasi akifunga poor you, kwa sababu mwenzako atakuwa amesha anaongoza kwa alama. Kwa hiyo naona mchezo utakuwa mzuri na Yanga wakiwa vizuri wanaweza kuondoka pia na magoli mengi.
Kabla hatujaondoka hapo kwenye Yanga na Fountain Gate, tumalizie tu kwa kufahamu kitu kichache tu ama kidogo. Kikosi cha mwalimu Pedro Goncalves kwa sasa unaweza ukasema kimejipata, tunaweza tukasema hivyo kwa matokeo ambayo ameyapata. Amekutana kwenye mechi yake ya kwanza, hakufundisha yeye, tuseme kwamba alikuwepo kwa ajili ya kuchukua uzoefu tu dhidi ya Mtibwa Sugar.
Yes, kuchukia uzoefu.
Lakini akacheza na KMC akapata matokeo, akaingia kwenye michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, napo kidogo akapata matokeo mazuri.
Ndio.
Anaenda sasa hivi kukutana na timu nyingine Fountain Gate.
Fountain Gate.
Amejipata kwenye Yanga ambao wananchi ama Young Africans wanatamani kuiona.
Ndio, kwa namna moja ama nyingine utasema amejipata.
Yeah.
Kwanza ni kuwa na uwezo wa kujua kikosi chake cha kwanza ni kipi. Unajua mwalimu, ukishajua kikosi chako cha kwanza ni kipi, it means umefuatilia kwenye mazoezi ambayo huwa wanafanya. Huwezi kuniambia kwa performance ambayo ameonyesha kwenye CAF Champions League na ligi moja, I mean ligi ya ndani mchezo mmoja ule kama si miwili, alafu useme kwamba mwalimu ni mbaya. No, hapo utakuwa umemdisqualify. Lakini ukiangalia kwa matokeo tu inakuonyesha kwamba kweli mwalimu kuna kitu anakihitaji.
Yeah.
Kwa hiyo namuona mwalimu akiwa amekubalika Yanga na anazidi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwangu naona hana cha kupoteza. Anachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kuaminishia Yanga kwamba mlinisajili na mlinileta hapa kwa ajili ya kazi hii, acha hii kazi nifanye kwa asilimia zote and then tuone matokeo yatakuwaje baadaye.
Okay, sawa mtazamaji wa Kemgongo TV, tulikuwa tunatazama hasa mchezo wa kesho ambao utapigwa pale KMC Complex, Young Africans dhidi ya timu ya Fountain Gate kutokea pale Manyara, ambao ni wenyeji wa dimba la Kwaraa pale Manyara pale Babati, lakini inaitwa Tanzanite Kwaraa pale Manyara. Yes, ni wenyeji wa hapo, lakini kesho watakuwa kibaruani ugenini.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.